Esperance Kilonzo, neno lako la mwisho sasa kwa watazamaji wetu.
Ningetamani wazazi wachukulie kipaumbele swala la lishe ya mtoto mpaka angalau mtoto afikishe siku zake 1000 za kuishi hapa duniani, ndipo aanze kufikiria mchakato wa kwenda kutafuta maisha. Lakini pia nafikiri sekta ya elimu inatakiwa kufanya kitu fulani, aidha wao wenyewe wajiridhishe, waone kiukweli kwamba vyakula vinavyotolewa mashuleni si sahihi, na waamue kwamba sekta ya elimu irudi katika mpango wake wa elimu. Yeye ndiye msomi, yeye ndio anayefundisha mtoto, lakini ana mess up kwenye upande wa chakula. Anategemea ufaulu wa huyu mtoto, lakini amemminya, amemfinya, amemnyima vitu vyake vinavyompa akili, vinavyompa ubongo wake ujiendeshe unavyotakikana. Kwa sekta ya elimu inabidi ijipange, pamoja na mchakato wote unaoendelea na kujipanga kote wanakojipanga, lakini irudi nyuma kwenye swala la lishe mashuleni. Swala la lishe mashuleni lina athari kubwa, kwa sababu utakapompeleka kwenye kumburuza na mavyakula haya yote yaliyokobolewa bila kuyabalance mavyakula yenyewe na bila kufikiria masuala ya msingi ya lishe, anapomaliza tu kazi namna hii shule, akianza kazi tayari anarudi na magonjwa mengi ya uchakavu wa mwili kwa sababu ya lishe duni aliyoipata kipindi chote anapokuwa shule.
Nguvu kazi inakuwa imepotea tena.
Ni kweli kabisa.
Haya, asante. Mimi nikushukuru. Tutaendelea kukutafuta, maana ni mdau wetu.
Asante.
Na mtazamaji, nilikuwa na Esperance Kilonzo.